Baada ya mshindi wa BSS 2019 kwenda kulalamika kwa naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Juliana Shonza kwamba hajalipwa fedha zake kama alivyoahidiwa baada ya kuwa mshindi wa BSS mwaka 2019, na naibu waziri Shonza akatoa tamko lake kuhusiana na uongozi wa Benchmark ambayo ndio imekuwa ikisimamia BSS, na tukamtafuta Madam Rita kwa kipindi kile alikuwa yuko kwenye matatizo, alikuwa amefiwa, kwa hiyo hakuweza kuzungumzia na akasema mambo yatakapokuwa sawa atazungumza. Sasa leo tena Mei 13, 2020, kwa mara ya kwanza Madam Rita ambaye ni mkurugenzi wa Benchmark Productions ambayo inasimamia mashindano ya BSS ameweza kushare teaser ya video ya mshindi huyo na kuandika ujumbe ambao inakuwa ni mara ya kwanza toka mshindi huyo alalamike kutokulipwa pesa zake. Sasa ujumbe huu ambao Madam Rita ameushare kupitia akaunti yake ya Instagram umesomeka hivi: kila kitu kitakuwa vizuri kama vile ilivyokuwa wakati wote na wengine, na unajua hilo. Najivunia fahari ya wewe, endelea, endelea kuzingatia mwelekeo wa pamoja. Akaweka love emoji mbili za love na mkono wa kushukuru. Sasa ameposti hiyo caption ikiwa ni ameposti teaser ya video mpya ambayo inaonyesha itatoka hivi karibuni au imeshatoka ya Meshak, na akiwa akishare na linki pale chini kusisitiza watu waitazame. Sasa chini amefunga comment. Sasa mimi nikupe nafasi ya kucomment hapa. Maswali ambayo natamani labda na wewe utakuwa unajiuliza ni kwamba je, Madam Rita na Meshak sasa hivi wako sawa? Mambo yameisha, alirudi chini chini na kwenda kuyamaliza ili swala ama limekaaje? Au hii video ambayo Madam Rita ameiposti hapa ni imesimamiwa na Benchmark, au niseme kwa lugha nyingine wale wasimamizi au watu ambao wali au BSS wenyewe ambao waliahidi kulifanyia kazi swala lake, kufanyia kazi mziki wake kwenye ile sehemu ya fedha ambayo waliahidi kumpatia. Yaani tuone kwamba kuna uelekeo mzuri tayari umeshaanza kuwepo kati ya Madam Rita pamoja na mshindi. Fedha kalipwa, usimamizi wa kazi zake umeanza, au imekaaje? Dondosha komenti yako hapo chini, nipe mtazamo wako, upi unaona imekaaje hii, iko sawa? Lakini pia mimi nakuahidi kumleta Madam Rita hapa na kuzungumza naye ama Meshak mwenyewe kusikia zaidi. Swala limeisha, liko sawa, na tukipata nafasi pia tutacheki na naibu waziri kufahamu zaidi. Naitwa Vido Vidox, ni update nimekupatia.